Kelele, kelele! Kimya! Kimya hapo. Nisikilizeni. Mtachukua maiti mtapeleka ndani. Baada ya kurudi ndani, sihitaji kumwona hata mtu mmoja hapa. Msiba nimeshamaliza. Haya, sasa hivi.
Kuna shida gani?
Anaabudu uchawi, anatafuna shetani, anaua watu jamani, mtu aina gani?
Sasa hizi vipi?
Salama.
Mbona nakutana na watu hapa kijijini wanaenda kuzika, kuna msiba?
Fika kwanza nyumbani kwako, alafu utajua.
Kafanani sasa? Mbona turubai tena nyie? Hapa si nyumbani kwangu hapa. Atakuwa kafanani sasa? Dadangu Kigoda au? Au mke wangu alivyo?
Walivyo wewe, turubai liko wapi pale?
Turubai
Turubai liko wapi pale?
Kweli alipo. Leo mbona siku yangu ngumu leo? Kule nimeota msiba.
Yaani mimi nimekufa mimi. Nimekufa. Utakufa wewe na ndugu zako wote, wachawi wakubwa nyinyi. Kuchuliana tu, kwani mimi kula ugali sipendi? Sijui ana matatizo gani au tayari naye kashaanza kulogwa huyu. Yuko. Mwanamkisi, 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 Mwanamkisi.
Mkolongwa.
Odi.
Anaabudu uchawi.
Odi wenyewe. Karibu. Karibu.
Asante. Za asubuhi.
Safi kwema.
Kwema.
Mbona asubuhi asubuhi?
Shemeji yupo?
Hayupo.
Samahani walivyo, mimi nimekuja hapa na shida.
Shida gani asubuhi asubuhi?
Kuna mtu namtafuta pale nyumbani kwangu, ana siku kadhaa sasa hivi, na nimejitahidi sana kumuulizia, lakini nakosa majibu kamili. Ndio maana nimekuja kukuulizia wewe.
Haya, huyo mtu gani unayemtafuta kwangu hapa?
Ni Kibeku.
Kibeku?
Kiukweli ananipa wakati mgumu sana, ana muda sasa pale nyumbani hayupo. Yaani unavyoniona hapa sina amani, sina raha, yaani hata nikila chakula hakishuki, yaani nakosa kabisa majibu kamili. Tafadhali, kama umesikia taarifa zake zozote au umewahi kumuona kokote, nakuomba ndugu yangu.
Sikia nikwambie, sina cha kukwambia wala huyo mtu sijui alipo wala sijawahi kumuona. Umenielewa?
Nikuombe kitu alivyo, naomba atakaporudi shemeji mwambie nilikuja.
Nenda dada, hakuna cha kukusaidia, hatumjui huyo mtu wala hatujamuona.
Najis na mikosi, kila nitachofanya sio najis na mikosi mimi.
Dada, nilikuwa nakuheshimu sana ujue wewe. Lakini leo heshima yako yote imeondoka kwangu. Yaani leo kumtuma mdogo wako aje kumrusha dada yangu nyumbani?
Mimi
Mimi naongea na wewe ndio.
unapotoka huko, unapofika kwenye mji wa mtu, hebu kwanza salimia kwanza.
Salamu kitu gani? Yaani salamu mimi na mdogo wangu unaona bora salamu? Wewe unajua sisi tupo wawili mimi na dada yangu. Au wewe hujui hilo?
Hilo sio wanazungumza. Kutoroka kwa mwanamkisi hapa, najua kaondoka na nyami. Leo unakuja kunifuata kuniambia mimi mdogo wako sijui yuko huku, sijui katoroshwa. Mimi mbona sikuelewi?
Sasa sikia. Nakuelekeza au vipi? Namtaka mdogo wangu. Bila sivyo kijiji kizima kitakuja kuona mimi mbaya nitakuja kukufanyia.
Sasa hizi
Safi shemeji, vipi za huko ulikotoka?
hauko kwema, sijui nyie huko.
Kwetu sisi salama tu hivyo hivyo, japo sio sana.
Mbona sio sana? Vipi, mnaumwa?
Yaani pale nyumbani tunakumbuka kama tunaishi watatu shemeji.
Ndio, unaishi wewe, mume wako na yule Kibeku.
Upo sahihi. Sasa huyo Kibeku ndio chanzo cha matatizo.
Kibeku kafanyaje tena?
Hata sijui nianzie wapi kukuelezea ili uweze kunielewa, lakini unatakiwa unielewe tu shemeji. Kama pale nyumbani hali imebadilika sana kwa sasa, maisha yangu kama yapo kwenye kikombe tu, hayatoshi kufanyia chochote. Yaani kama maisha yangu ni maji yakiwa kwenye kikombe, ina maana hata kunawa tu hayatoshi. Kibeku ameondoka, na sio kuondoka tu, ameondoka kwenye mazingira magumu. Ananifanya mimi pale nyumbani nishindwe kuishi kwa amani, nishindwe kufanya vitu vyangu vizuri, nisielewi. Mbele yangu naona giza kubwa ambalo siwezi kulihimili. Shemeji,
Sasa shemeji, swala la Kibeku kuletwa pale nyumbani kaletwa na mume wako. Swala la kutoweka Kibeku, wewe linakuumizaje moyo?
nashindwa kujua kwa sababu gani binadamu anakuwa wagumu sana kupokea hisia za wenzao. Jamani, Hivi hata wewe shemeji uelewi hisia zangu pia? Mbona natumia lugha nyepesi tu ya Kiswahili? Natumia lugha ambayo yoyote anaweza kunielewa. Mtu yoyote nikizungumzia shida yangu anaweza akanisikiliza. Kwa nini hamnielewi jamani? Sijawahi kupata binadamu yoyote katika ulimwengu ambaye ananipatia furaha, anajua jinsi gani natakiwa kuishi angalau kuliko Kibeku. Jamani, namhitaji, namhitaji sana. Napoteza nguvu na akili yangu, napoteza kila kitu nilichokifanya kwa ajili yake.
Shemeji. Jamani. Kibeku leo kawa mtu muhimu sana kuliko mume wako. Shemeji.
Unazungumzia mume wangu gani? Mdogo wako, si ndio? Hivi unamjua vizuri? Unajua kabisa hata tabia zake za ndani? Unajua yule binadamu aina gani? Unamjua? Hajawahi kunifanyia chochote ambacho mimi kitanifanya nimuhifadhi kwenye moyo wangu. Hajawahi kunifanyia chochote ambacho mimi nitakikumbuka mpaka mwisho wa uhai wangu. Hajawahi, hajawahi. Huyo Kibeku ambaye wewe unamdharau leo ni binadamu wa kwanza kuwahi kutokea katika maisha yangu ambaye ananipatia mimi furaha. Unaelewa? Na hisi sasa utakuwa umeshanielewa. Na hili nalizungumza sio kuficha, nazungumza ukweli. Na siogopi hata ukifanya nini kukuzungumzisha hili neno. Nitazungumza leo, kesho, mpaka kesho kutwa. Nitazungumza maisha yangu yote kama yeye ndo mtu wa kwanza kutokea kwenye maisha yangu ya furaha.
Mimi nitajitahidi kumtafuta kwa ajili yako shemeji yangu.
Nije muda gani kwako kusikilizia jibu, labda utakuwa umefanikiwa.
Kuhusu muda, wewe usijali. Mimi nikimpata, mimi mwenyewe nitakutafuta wewe.
Nakutakia mihangaiko mema shemeji yangu.
Asante, wewe usijali shemeji. Jamani, yaani Kibeku kawa furaha ya maisha yake kuliko hata huyo mume wake. Huyu ndugu yangu MKOLONGWA ana nini? Kweli huyu Kibeku kiboko. Vipi?
Safi.
Unaenda kufua saizi?
Ah, hapana, naenda kuzianika kidogo zina ubaridi ubaridi. Ah, subiri kwanza mume wangu. Yaani unawahi tu kuingia ndani.
Narudi tena kule.
Sasa kuna ujumbe wako hapa. Alikuja shemeji yako Kokwa. Kuna mtu alikuja.
Amuuliza huyo bwana yenu. Anamuulizia Kibeku. Sasa mimi nimekutana naye kule. Analalamika kuhusu Kibeku, hali chakula kwa ajili ya Kibeku, haishi kwa ajili ya Kibeku, yani furaha yake ipo kwa Kibeku. Yaani mimi najiuliza huyo Kibeku ana nini? Wewe mke wangu alivyo Kibeku, yule naye Kibeku sasa hivi. Sasa yule hamuoni. Sijui ndo kahama kule yupo kwako? Mimi sielewi. Huyo Kibeku hapa mtaani yani hapa kijijini sasa kashakuwa yani yeye kwamba yeye ndo kidume. Sasa hivi hamumuoni, sijui ndo hamuoni yule, wewe unamuona. Inawezekana hivyo. Ila sasa Kibeku tu, yani Kibeku hapa ataleta majanga makubwa sana kijijini hapa. Na mimi nashindwa kujua yule ndugu yangu MKOLONGWA. Pamoja na kuogopeka kote hapa kijijini. Jamaa kashindwa hata kumnani Kibeku mwenyewe yuko ndani kwake mwenyewe humo humo. Lakini furaha ya Kibeku na Kokwa ndio iko pamoja kuliko hata kwa MKOLONGWA. Yaani yule ni bora yani kabisa, kama kapotea kweli, yani bora apotee kabisa asionekane.
Shikamoo dada.
Mahaba, kwema?
Kwema, maana nilikuwa nakuja huko huko nyumbani. Vipi mwanamkisi yupo? Maana kuna jambo tulikuwa tumeliongea.
Sitaki hata kumsikia mwanamkisi. Sio kumsikia tu, hata kumuona katika haya macho yangu sihitaji.
Dada.
Dada nini? Hmm? Ungejua alichonifanya mwanamkisi.
Sidhani kama ungemuulizia, sio mimi, hata kama ungekuwa wewe. Mwanamkisi sio mtu. Mwanamkisi hastahili kuishi na mtu. Mwanamkisi mdogo wangu mimi, tumetoka tumbo moja, baba mmoja, mama mmoja. Si umenielewa eh? Kwa tabia za Mwanamkisi nimenawa mikono, nimemshindwa. Mimi nadhani mmeyapanga, si ndio? Kakutuma kamuulizie dada huko anafanya nini. Mwanamkisi kunitoroka mimi, anaenda pasipojulikana. Nisikize nikwambie, ukionana na sura hii tena, sitaki uniulize habari ya Mwanamkisi.
Anaabudu uchawi, anatokwa na shetani, anaua watu jamani, mtu wa aina gani? Anaabudu uchawi, anaua watu jamani.